A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islam, maneno mazuri kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema, ayyuma mra'atin sa'alat zawjaha talaqa fi ghairi ma ba'sin faharamun alaiha raihatul janna. Maneno mazito. Mwanamke yoyote yule ambaye yupo katika ndoa akamuomba mume wake talaka, akahitajia talaka yake, akahitajia kuachika pasi na kutokea tatizo lolote lile ndani ya ndoa, basi mwanamke huyo anaharamishiwa hata harufu ya pepo hatoinusa, hata harufu ya pepo hatoipata, hatoingia katika pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndoa zetu za sasa hivi zimejaa talaka. Watu wameoana mwezi, miezi miwili mitatu, hawafikishi hata mwaka, tayari wameshaachana. Kwa sababu gani? Mwanamke kitu kidogo tu anataka apigane kwa kudai talaka. Mwanamke kukoseana kidogo tu tayari anadai talaka. Ukae ukitambua ndoa ambayo unaishi, nyote nyinyi ni wanadamu, nyote nyinyi ni wakosefu. Ndoa iliyojaa mapenzi na mahaba siku zote, ndoa hiyo imejaa msamaha ndani yake. Unategemea bila kusameheana, unategemea ndoa hiyo itadumu? Kitu kidogo tu mwanamke unanyanyua mdomo unadai talaka. Kitu kidogo tu mwanamke unataka uende nyumbani kwenu. Hiyo siyo ndoa ya mahaba ya dhati yanayotoka ndani ya moyo. Watukufu wa Islamu, maisha ambayo tunaishi ndani ya ndoa, tukae tukitambua mwenzio ni mkosefu na wewe ni mkosefu vile vile. Kwa hivyo kitu kidogo tu kisikupelekee wewe mwanamke ukanyanyua kinywa chako ukadai talaka. Mapenzi yenu, mahaba yenu, ndoa yenu ijae msamaha ndani yake, ndio mtaishi milele daima. Wazee wetu wa zamani ndoa zao zilikuwa zimejaa msamaha, na ndio maana waliishi katika ndoa hizo milele daima. Unategemea leo hii umedai talaka hapa, kesho umepata mwanaume mwingine unadai talaka. Unategemea utaolewa na wanaume wangapi? Utadai talaka mara ngapi? Kwa hivyo watukufu Islamu, idumishe ndoa yako na kitu kinachoitwa msamaha ndani ya ndoa, kitu kinachoitwa uvumilivu ndani ya ndoa, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampendi mtu ambaye anahangaika hangaika. Leo hii upo na Mwajuma, leo hii upo na Muhammad, leo hii upo na Isa, leo hii upo na Mwansiti. Unategemea utaolewa na wanaume wangapi? Unategemea utaoa wanawake wangapi? Al-Imamu Sadiq, mjukuu wa Mtume huyu, anasema ya kwamba tazawwaju wala tutalliqu fa inna Allaha la yuhibbu dhawaqina wala dhawaqat. Anasema oeni na wala msitoe talaka. Hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi watu ambao wanahangaika hangaika, hapendi waonjaji waonjaji. Leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu, kesho kutwa yuko na huyu, kesho kutwa yuko na huyu. Dumisha ndoa yako kwa kitu kinachoitwa msamaha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapendi dhawaqin wa dhawaqat, hawapendi watu hawa. Watukufu wa Islamu, mwanamke yoyote yule ambaye atadai talaka kutoka kwa mumewe, hakika ya mwanamke huyo hatoionja harufu ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kuingia peponi, bali hata ile harufu tu mwanamke hutoipata. Harufu tu ya pepo hutoiweza kuipata. Kwa sababu gani? Umenyanyua kinywa chako kuomba talaka. Ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu analichukia. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.